Sadifu yani hii timu kubwa, si umeelewa? Kwa hiyo kuna muda pia unabidi ufanane na muonekano wa hii timu kama shabiki wa timu hii, si unanielewa? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Ah, Mabala mwanangu. Nakubali.
Umeiona Yanga Afrika leo?
Bwana, nimeona Yanga ya Okello, nimeiona Yanga ya Depu. Striker force.
Na ya Balla Conte umeiona lakini ya Balla Conte umeiona?
Striker mpambanaji. Nimeiona, si umeona Balla Conte leo kazima pale wapi? Tumecheza na back 3 leo kama umeangalia.
Watu walikuwa wanasema sio shilingi 6, ile haiwezi kuwa shilingi 6.
Haiwezi kuwa shilingi 6. Kwa nini haiwezi kuwa shilingi 6? Sasa sehemu tofauti tofauti. Hiyo ni talent ya hali ya juu rafiki yangu. Mchezaji anatoka hapa anakuja kucheza hapa. Iko ni kipaji cha hali ya juu tunaita viraka. Balla Conte kiraka she. Kuna kaliba ya wachezaji ukimwona unajua hili ni mchezaji la Yanga Afrika. Yaani ukiliona tunajua hili ni dude la Yanga Afrika. Ndio yule Depu. Ni mchezaji ambaye analitaka goli kweli kweli, anajiamini. Penati ya kwanza ya kusawazisha goli anaiomba, anamwambia mimi naitaka.
Anakosa kama kwala vile.
Si umenielewa? Ile ni confidence ya hali ya juu unajua. Kwa mchezaji ambaye umeingia kwenye kikosi, alafu unaenda kuomba penati ya kusawazisha. Yaani kwamba anajua mimi naenda kufunga ili goli. Sio kitu kidogo. Lakini umeona heda ambayo amefunga. Magoli yale tunayashuhudia wanafunga kina Didier Drogba enzi hizo ujue.
Akina Trezeguet wanafunga.
Si umeelewa?
Trezeguet.
Trezeguet, Trezeguet tena halali. Haina noma, tutakutana naye pale. Tutakutana naye huko.
Umekuwa mpole.
Sitafunga kwao. Ngoja, sio upole.
Umekuwa mpole. Ulivyotajua umekuwa mpole.
Sio upole. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Katika hii Tanzania yetu hakuna timu ambayo iliwahi kupata ushindi Al Ahly. Sijui umeelewa kule Misri. Na hata wao tangu mwaka 2000 hakuna timu ambayo nimegundua kitu kimoja. Yaani huyu yale mambo anayofanya Depu na Okello inawezekana yanamchanganya.
Yanamchanganya.
Kwa sababu leo vitu ambavyo alivyokuwa anavifanya Depu na Okello, mimi nilitegemea yani story inakuwa ni Depu na Okello. Mchezaji ambaye ana utulivu wa hali ya juu. Mwangalie yule Okello. Wonder Kid, sijui umeelewa, Starboy. Yaani mchezaji ambaye hatumii nguvu, hatoki jasho. Yeye anapiga tachi za maana, ufanisi wa pasi, sijui umeelewa. Anajua mpira ni upeleke wapi, ni receive mali sasa hivi ni muangalie nani. Oya, ngoja nikwambie kitu mwanangu, Yanga Afrika usajili ambao tunaufanya, tunafanya usajili wa kufanana na timu yetu. Sasa hivi timu yetu sawa imekuwa timu tishio Afrika.
Mohamed Damaro.
Kwa hiyo inabidi tuendelee kuleta watu ambao ni tishio kweli Afrika. Ndio tumeona Depu, tumeona Damaro, tumemuona Okello, si umeelewa? Tumemuona Mamengo, ni wachezaji ambao unaona kabisa hawa ndani ya Young Africans kuna kitu wanakifanya. Na nikwambieni tu, niwaibie siri, hawa wachezaji wana jambo lao Zanzibar. Hawa Depu, Okello na Damaro wana jambo lao Zanzibar.
Unajua Arabu. Unajua Arabu.
Mimi ninachotaka kuambia mashabiki wa Young Africans, sisi kinachotakiwa kufanya, boti zipo, kuna Bakhresa, kuna yule na Zanzibar Farias. Wapande boti tukutane Zanzibar. Mwarabu mamangu nawaambia, Mwarabu kwenye ardhi yetu ya nyumbani, sehemu ambayo Young Africans kitovu chetu kimefukiwa Zanzibari.
Kwa mkitoka Zanzibar mnakuja kwa Mkapa tena.
Sisi Zanzibari. Sisi kwani, ngoja nikwambie, Tanzania sasa hivi matumaini yake yapo kwenye timu gani? Tusiwe wanafiki, msiwe pepese.
Timu nne mnashiriki nne.
Matamanio yani wanasemaje ile hope au matumaini ya Watanzania yapo wapi? Kila mtu anaangalia Young Africans. Ndio timu pekee ambayo sasa hivi inaonyesha kwamba kweli hawa watu wamedhamiria kulibeba mgongoni soka la Tanzania.
Kwa kama Simba ameshatoka. Kama Simba ameshatoka.
Sasa mechi ya tatu ndugu yangu yote umepigwa paa. Wewe katika historia yako kipindi hicho chote ambacho wanafanya vizuri, washakula mechi tatu mfululizo.
Tatu Baraka, bado tatu.
Kwenye
Walikula mbili.
Kula mbili.
hizi tatu shehe mbili na tatu tofauti ya hizi tatu, na mwenyewe alisema tukishafungwa mechi ya tatu kuna kuwa na nini?
Ndio utamu.
Mgao tamu.
Sasa wewe ushakuwa mgawa utamu ndugu yangu, watu kwa nini wasiendelee kula utamu? Ukishasema mimi mgawa mtamu, kwa sababu kulingana na walichokionesha, kulingana na walichokisema wenyewe, msemaji wao mwenyewe kwa mdomo wake, zikitimia tatu tunakuwa wagawa tayari, washakuwa wagawa utamu.
Lakini wanasajili Baraka, si unaona vyuma
Kwa hata wachezaji wenyewe pia ni wagawa utamu tu wanaokuja, kwa sababu hakuna kitu kingine. Ulishasema baada ya mechi tatu mimi naenda kuwa mgawa utamu.
wao wataendelea kula utamu.
Wataendelea kugawa utamu, hakuna cha ajabu, hakuna cha tofauti, hakuna story nyingine. Sasa hivi taifa liangalie Young Africans, watu wa mpira waiangalie Young Africans. Tunafurahi kuona mashabiki wa Simba, mashabiki wa timu nyingine wanakuja kwenye mechi za Yanga kwa sababu wanaamini ndio sehemu pekee wanaweza kupata furaha, na sisi tunawakaribisha, njoeni mpate burudani, kwa sababu burudani ya wanayanga ipo kwa kila mtu, kwa ajili ya mpenda mpira yoyote, na tunaitoa katika ligi ya NBC, lakini pia tunaitoa katika ligi ya klabu bingwa. Yaani sisi sio wachoyo, sisi furaha yetu, jukumu letu, yaani tunachotakiwa kukifanya kwenye ardhi hii, kwenye soka hili la Tanzania ni kufurahisha watu wa mpira, ni kufurahisha mashabiki wa soka.
Wao wengine hawafurahishi. Wengine hawafurahishi.
Sasa utafurahishwaje kila hii mara ya tatu? Yaani hata mwanamke mwenyewe rafiki yangu ya kwanza, ya pili, ya tatu anachoka.
Au depo au amchukue.
Anachoka. Hawana uwezo wa kumlipa Depu.
Sera zipo, tunaona usajili Baraka.
Hakuna uwezo wa kumlipa Depu. Sajili zetu sisi tunavunja mikataba huko. Sajili zetu sisi tunazifanya, kila mtu anaona kabisa hii sajili ya kibabe, sio sajili za unga unga mwana.
Sawa, sisi hatuokoti okoti, sisi wala hatufanyi janja janja. Eh? Sasa wewe mara mechi ya tatu mfululizo afu unasema umesajili, maana yake ni unajua sisi majibu maswali mnayotuuliza majibu yapo kwenye kile wanachokionyesha wenyewe uwanjani. Kwa sisi hatuna shida sasa hivi, hatutumii nguvu kujibu maswali yenu hayo. Sababu yanajijibu wenyewe. Walisema ikifika mechi ya tatu tunakuwa utamu, kweli imefika. Wanagawa utamu. Si umeelewa? Wanasema na mastreka marefu kama ngongoti, mwisho wa siku hayapo. Si umeelewa? Wanasema oh, sijui yule mchezaji hatumtaki tena, hatuwezi kumpokea huyo, karudi. Kwa vitu wanavijibu wenyewe, ni wazee wa few moment later.
Viongozi inatosha.
Eh?
Wakifuzu.
Hao mabwana wafuzu. Mimi mpira sishabiki tena. Mpira sishabiki tena. Afuzu. Wafuzu. Mpira sishabiki tena mimi. Siongelei tena mpira, sishughuliki tena na mpira.
Tunatunza risiti.
Eh bwana, mechi tatu mfululizo umeruhusu umekandwa. Bana Mavala nipigie tena hiyo siku na kuwekea kocha. Mechi tatu ushakufa. Alafu tena ukafuzu. Baba, ile klabu bingwa ile. Sio Nondo Cup ile ya Shaffih Dauda, ile ni klabu bingwa. Pale kuna namna ya kujipa moyo, lakini kuna sehemu uhalisia unaongea. Mpira naacha kushabikia. Hana uwezo huo, hana uwezo huo wa kufuzu. Jamani, sio masiara, alama 9. Alama 9 tena una mechi moja tu ya nyumbani kwako. Nyie acheni masiara.
Haya Baraka, safari njema.
Si tupo hapa, si tunaendelea kufurahi, tunaendelea ku